Mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 zilizoifanya Simba kukaa kileleni mwa msimamo wa VPL katika msimu huu wa 2021 2020-2021, tumetazama na kuona ni namna gani ambavyo baadhi tu ya mambo ambavyo aliweza kwenda katika dimba hilo la Gwambina Complex, lakini kubwa zaidi pia tukitazama kile alichokiandika Mohamed Dewji kunako mtandao wake wa Instagram, na yanaonekana kuna malalamiko makubwa kuhusiana na kile alichokifanya mwamuzi na kulikataa goli la Joash Onyango Chang mara baada ya kupigwa kona na Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Ameweka video hapa Mohamed Dewji ambaye yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ama bodi chairman pale Simba Sports Club, na kuweka video hiyo ikionyesha wakati Chama akipiga ile kona, akaandika man of the match line one, hongera wana Simba. Hichi ndicho ambacho anakionyesha mara baada ya mwamuzi kuweza kukataa bao lile ambalo kwa kiasi kikubwa linaonyesha ukubwa na kile ambacho kiliweza kufanyika. Lakini pia ameposti video ya goli la Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na kuandika what a goal, hongera Mo ama Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Na kwa kiasi kikubwa ni kufurahishwa na kile ama matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata wakiwa ugenini pale Misungwi kunako uwanja wa Gwambina Complex, na sasa wakiondoka kanda ya Ziwa wakiwa tayari kwa kiasi kikubwa kila kitu kimekwenda sawa. Hapa ulizwe makaka nyavu wanasemaje? Maana utafiti unaonyesha kuwa Zimbwe Junior yuko kwenye mazungumzo ya mkataba mpya na amenuna hatari, lakini ukweli ni kwamba bonge moja la bao ambalo lilifungwa na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior linafanya Simba wapo kileleni mwa msimamo wa VPL, na kwa kiasi kikubwa pia kuendelea kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na kukaa katika mustakabali mzima katika uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa mbalimbali wa yale ambayo yameweza kuchukua nafasi, lakini pia kuweza kujadiliwa na kuweka katika wakati mwingine tofauti tofauti. Lazima utambue uwepo wa baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vilichukua nafasi. Wati Simba Mwalimu ni timu inayovaa jezi nyekundu ikitokea Msimbazi Kariakoo. Kwa sasa inapigwa baridi kileleni, inapigwa baridi kali ligi ya mabingwa, na kifupi kwa ubora wao wanahitaji ulinzi wa Suma JKT. Ni nani huyu Mohamed Makaka? Mwalimu wa makipa wa Gwambina alisema kama ana mikono miwili inahisi minne, aliyesafiri kila upande wa mwamba kama kampuni ya DHL. Alisimama sana langoni kunako mchezo uliopita. Nani anaikumbuka? Nani anamkumbuka Zimbwe Theory? Mwalimu anasema to every action there is equal and opposite reaction. Maana yake Mohamed anaweza kuwa beki yeyote nchini, ila sio kila beki anaweza kuwa Mohamed Hussein. What a thunderbolt. The concept of Gustavo Simon. Mwalimu ni mfano small area large pressure. Ile ni injini ya kazi ya mwalimu kutoka kiungo mpaka beki ya kushoto. Utulivu wa nguvu akili, licha ya kimo chake bado analeta mechi nzuri. Introduction to Joash Onyango. Enyi wanafunzi wa form 1, mwalimu wenu wa civics kasema Joash ni matunda ya Umoja wa Afrika Mashariki. Ametukumbusha maana ya beki wa kati. Kaeni tu na kalamu na daftari mtazameni. Ni nani Clatous Chama? Mwalimu huyu ni mpendwa wetu ambaye mpira umemchagua yeye, umesema tumsikilize yeye, atakalo iwe na apangalo litimie. Football maestro huyo, robo tatu ya mwisho ipewe jina la talent. Mzamiru Yassin Selembe mwenyewe anasemaje? Hana usemi, ila rahisi kuitazama Simba yote na usimwone Mzamiru, ila ukimwona Mzamiru umeiona Simba nzima. Dobi wa nguo zote chafu, pasi ya mikunjo yote nguoni. What a DM. Baraka Mtui na Hassan Kagoma. Download PDF leo limejaa maana halisi ya viungo wa kabaji, limejaa maana halisi ya pressing, limejaa maana halisi ya soka. Ni jasho na damu. Waligusa kila nyasi ya uwanja, walifanya kila hatua ya usahihi. Ni vipi kuhusu line one? Ni kama mjomba Shayo tu na Mabogini Moshi atafanya chochote tu ili mtambue uwepo wake. Huo ndo mchezo wenyewe kwa maana ya dakika 90 ambazo zimeweza kukamilika kwa mpira uliopigwa mkubwa sana. Ukitazama kwa kiasi kikubwa utakuwa moja kati ya watu ambao utadhihirisha na kuweza kushuhudia kile ambacho kiliweza kufanyika ndani ya dakika zote, lakini pia ukiangalia naweza kuwa na majibu tofauti tofauti, tafasiri ya mechi kubwa.
Ya ligi kuu ndio hii, nguvu, kasi, kujituma na kushindana, pia ugumu kupata magoli. Mashabiki walitapika pia kunako dimba hile. Ile ni good game, unaweza ukaishia kusema hivyo. Nimeona goli ambalo linaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania goli bora la msimu. Nahodha msaidizi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mkwaju wa takriban mita 30 kwenye kiota cha ndege cha kumshinda Mohamed Makaka. Hakuna namna yoyote nyingine bora ambayo Makaka angefanya kuokoa shuti lile. Hii ni match winner. Mechi ya pili mfululizo ambayo Simba walihitaji kuzuia hasa vipindi vya pili dhidi ya Kagera Sugar, na bado wachezaji wake pia wakapambana kuzuia kuanzia katikati ya uwanja mpaka mabeki wanne wa nyuma. Boko na Kagere walifanya kazi yao kuanzia mbele kuzuia. Sio kila siku utatawala mechi, kuna siku unahitaji kuchimba matokeo. Mohamed Badu amesuka kikosi vizuri, hasa eneo la kiungo. Yusuf Kagoma na Rajabu Athman walikuwa bora sana. Kipindi cha pili walishinda mipira ya pili mingi, second balls, na walikuwa na ujasiri wa kupiga pasi nyingi za mbele. Shida ya daraja la ubora mchezaji mmoja mmoja baina ya Simba pamoja na Gwambina, hiyo unaweza kudhihirisha na kuliona moja kwa moja. Lakini tafasiri ya line 2 ilikuwa ni nini? Unaweza kujiuliza swali la kwanza, mpira ulitoka na kurudi ndani, foul kwenye box, mpira ulitoka kwenye hiyo curve ya kibendera. Kama ulimruhusu Chama kupiga, maana yake aliridhika mpira huo ulikuwa kwenye sehemu sahihi ya kupiga. Kwa hiyo hapo maelezo yake yapo sehemu moja tu, kwamba aseme mpira ulitoka nje na kurudi ndani, kitu ambacho kwa macho yangu naona ni goli sahihi. Line 2 alikuwa uwanjani, ana majibu sahihi. Bahati mbaya waamuzi huwa hawafanyiwi mahojiano, labda tungemuuliza tukajua ukweli, labda aliwaza nini, ni kitu gani ambacho kilimpa majibu mpaka kuamua kunyanyua kibendera ambacho mpaka kesho sijui kama anaweza kuwa na majibu sahihi. Nimetazama video inayosambaa mitandaoni mara kadhaa ili kuweza kujiridhisha na kupata majawabu, lakini bado sijapata jawabu lolote linalohusiana na hichi ambacho kilitokea kunako pambano hilo, kimhusisha na mwamuzi ambaye ni line 2 ambaye alimshawishi mwamuzi wa katikati kuweza kulikataa bao la Joash Onyango Cheng ambaye alipiga bonge moja kichwa na kuingia kambani, lakini ikakataliwa ama likakataliwa bila sababu zozote zile. Na hivyo pia hata ukishuhudia Mohamed Dewji alichokiandika, anaandika man of the match alikuwa ni line 2, na hivyo ni kuonekana kutokuridhishwa na kile ambacho kiliweza kufanyika kwa upande huo, ambao kwa kiasi kikubwa wote tunaweza kuwa na majibu tofauti tofauti, kila mtu akawa na majibu yake, lakini jibu sahihi kuhusu nini kilichotokea hata mimi binafsi siwezi kuwa nayo, na bado tungali tunatazama na kuona kile alichokifanya mwamuzi, labda alikuwa na mtazamo gani, kitu gani alichokiwaza, ni mambo ambayo tunaweza tukayaangalia. Naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi. Taarifa mbalimbali zingine zitaendelea kufikia popote pale ambako wewe